Siku ambayo tumekuja kuzindua tuzo. Sisi wanafunzi tuliosoma Milambo tumetengeneza tuzo inaitwa Mwalimu, tuzo ya Mwalimu ambayo tutakuwa tunaitoa kila mwaka kwa mwalimu mmojawapo, walimu waliosomesha Milambo na baadaye walimu waliosomesha sehemu zingine, lakini itakuwa inakwenda kwa mwalimu mahususi, mwalimu ambaye amefundisha, lakini mwalimu ambaye amefundisha anakuwa na athari zinazoendelea zinazotoka kizazi kimoja na kizazi kingine. Kwa hiyo kupitia katika tuzo ya mwalimu ambayo leo tunafurahi kuizindua rasmi kwa kumkabidhi Mwalimu Nyerere, itakuwa ni tuzo inayoendelea, na hii itakuwa ni sehemu ya shughuli ambazo zinafanywa na AMSHA kama jumuiya ya wanafunzi waliosoma shule ya Milambo iliyoko Tabora. Na kupitia katika umoja huu tunawashajiisha na kuwahimiza wenzetu kuwa na utamaduni wa kujenga association za mashule yao walikosoma, shule za sekondari, shule za msingi, vyuo na sehemu nyingine, kama sehemu ya kukutana, kubadilishana mawazo, lakini kama sehemu ya kuchangia katika shule ambazo wamesoma kwa mawazo na kwa rasilimali wanazokuwa nazo na kwa mitandao ambayo wanakuwa nayo. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena tunashukuru kwa fursa hii na tunafurahi na kufarijika kupata fursa ya leo ya kuzindua tuzo ya mwalimu kwa kuikabidhi kwa mkabidhiwa wa kwanza atakuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ni tuzo itakayoendelea kutolewa siku zinazofuata.
Labda nizungumze kwanza kuhusu hizi zawadi ambazo umetoa. Hizo nitazikabidhi makumbusho ya Mwalimu Nyerere na ambayo mtaitembelea nafikiri baadaye. Zikae pale kama kumbukumbu ya zawadi ambazo umezitoa na haswa kukumbuka kuendelea kumwenzi Mwalimu Nyerere. Nikikaa nazo mimi huko sina sehemu ya kuziweka vizuri zikaonekana. Kwa hiyo watu wengi hawataziona. Lakini nikizipeleka makumbusho itakuwa ni sehemu ambapo watu wanapita mara kwa mara na wataziona. Jambo la kumwenzi mtu na kujulikana kwamba huyu ni fulani bin fulani anamwenzi fulani ni jambo zuri tu. Lakini sasa imetokea kuna baadhi ya wasanii ambao badala ya kuwa ni fulani bin fulani anayemwenzi Mwalimu Nyerere, ameanza kuwa fulani bin Nyerere, ambayo hiyo mimi nafikiri ni tatizo. Kuna ndugu yetu anaitwa Steve Nyerere, anajulikana kama Steve Nyerere. Nimegundua leo kwamba kumbe kuna baadhi ya waandishi wa habari hawajui kwamba wala sio Steve Nyerere, anaitwa Steve Mengele. Yaani kuna mwandishi nilikuwa naongea naye asubuhi, sasa nilikuwa sijui, nilikuwa najua nafikiri anaitwa Steve Nyerere. Wala nilikuwa sina habari kwamba anaitwa Steve Mengele. Sasa kuna mambo mengi yanayojitokeza yanayosababisha kidogo tatizo la mtu ambaye sio jina lake na yani kuacha kutumia jina lake sasa na kujiita jina la mtu mwingine. Kwanza, jambo la kwanza ambalo la msingi kabisa kuliko yote, mimi nafikiri kabla ya kuenzi kiongozi, kwanza tuwaenzi wazazi wetu. Sasa wewe mzazi aliyekulea ukawa mtu mzima na mafanikio ambayo unayo, badala ya kutumia jina la mzazi wako, kwa nini uende kutumia jina la mtu mwingine? Hiyo sio, mimi naona kama ni dharau kubwa sana kwa wale wazazi waliokulea. Kwa hiyo mimi nafikiri jambo la msingi kabisa kwanza ni tuwaenzi wazazi wetu. Ni upotoshaji. Mimi namuomba yeye mwenyewe huyo msanii naye aanze kutumia jina lake. Lakini sasa ni vigumu sana, sijui kama ataweza kwa sababu amekuwa mashuhuri sana kama Steve Nyerere. Lakini namuomba kama ana mwenzi kweli Mwalimu Nyerere, basi na yeye aanze arudi nyuma kidogo, aanze kutumia jina lake kujitambulisha kama Steve Nyerere. Sio vibaya, lakini sio kujiita Steve Nyerere. Hilo ombi langu la kwanza.